Tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgathiĩ tene, tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgokĩra tene.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Siasa na kampeni za by elections zinaendelea kupamba moto, zinaendelea kuchacha maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Na kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, ndio mambo yanaonekana kuwa mabaya na magumu zaidi kwa upande wa William Samoei Ruto. Vile ambavyo William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza wanazidi kutia bidii kujikakamua ili kuhakikisha kwamba wanakipata kiti cha eneo bunge la Mbeere North kule Embu County. Hivyo hivyo watazamaji wangu, ndio juhudi zao zinaonekana kutozaa matunda. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko kule ground sasa hivi Embu County. Leo ni siku yake ya tatu, anaendelea na ziara zake za kampeni. Na pia vile vile naye naibu wa rais wa sasa hivi Kithure Kindiki yuko pale ground pamoja na Waziri Ruku. Huyu Waziri Ruku, watazamaji wangu, ndio aliweza kuondoka katika ile nafasi yake ya ubunge pale Mbeere North akajiunga na serikali ya Kenya Kwanza kwa kupatiwa nafasi ya waziri kama waziri wa utumishi wa umma. Na sasa watazamaji wangu, kama kuna jambo ambalo linawapea wasiwasi hawa viongozi wa UDA ni huyu Rigathi Gachagua. Uwepo wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, kwenye hizi campaign za by elections za pale Mbeere North ni jambo ambalo linazidi kuwa gumu kwa Kithure Kindiki pamoja na wale viongozi wengine ambao wanataka kile kiti kiweze kubaki kwenye serikali ya UDA. Watazamaji wangu, sasa hivi Rigathi Gachagua ndio anaonekana kuendelea kupata wafuasi wengi, na watu wa Mlima Kenya, watazamaji wangu, wakiamua kufanya jambo wanalifanya na moyo mmoja. Sasa hivi kuuza wheelbarrow pale Mlima Kenya inakuwa ni vigumu sana. UDA imeisha, UDA imepoteza umaarufu, na ndio unaona hata William Samoei Ruto mwenyewe alikuja kugundua kwamba mambo pale Mlima Kenya sio rahisi. Yeye mwenyewe hajaweza kufika kule ground ili kumkambenia huyu kiongozi ambaye anagombania kiti cha ubunge pale Mbeere North. Na hiki ni kiti kidogo sana ambacho hata kinaweza kumfanya naibu wa rais aingie kwenye hizi siasa, kimfanye hata huyu Waziri Ruku pia naye aingie kwenye siasa. Hiki ni kiti tu ambacho angekifanya tu kwa kutumia viongozi wengine. Kwa mfano ukiangalia kule maeneo ya Malava, ukiangalia kule maeneo ya Kasipul, hayo ni baadhi ya maeneo ambayo itakuwa yanaingia kwenye huu uchaguzi wa by elections wa 11 wa mwezi wa 11. Lakini ukiangalia siasa zao na siasa za Mlima Kenya, unaona kuna tofauti kubwa sana. William Samoei Ruto bado anapigania hizi nafasi za Mlima Kenya kuliko vile ambavyo anapigania za kule Malava na kule Kasipul. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kweli William Samoei Ruto angekuwa anataka hivi viti vingine, angekuwa amemtuma Kithure Kindiki huko, angekuwa ametuma waziri. Lakini unaona katika hizi by elections sio viongozi wakubwa ambao wanajihusisha na hizo by elections kule upande wa Malava. Na unaona ni Gavana George Natembeya ndio amekuwa pale ground, anaendelea kujiandaa na yule Seth Panyako ambaye ndio atakuwa anagombania kiti cha ubunge pale eneo bunge la Malava katika hizi by elections ambazo zinakuja. Sasa watazamaji wangu, tukirudi pale Mlima Kenya, ndio sasa mambo ni magumu kabisa kwa William Samoei Ruto na serikali ya UDA, na ndio unaona viongozi wakubwa wote wako kule. Kuna Gavana Cecily Mbarire, huyo ni wa Embu, kuna DP Kithure Kindiki, kuna Ruku. So unaona watazamaji wangu, hii timu yote iko pale tu kwa ajili ya kutaka kiti cha ubunge, na ili hali ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, iko pale, hata ana viongozi wengi kutoka kwenye upande wa United Opposition. Ukiangalia sasa hivi Kalonzo pamoja na Cleopas Malala wako huko maeneo ya Magarini huko Kilifi. Alafu naye huyu Rigathi Gachagua yuko hapa Kimansolo, hata hahitaji mtu mwingine, yeye anatosha kumkambenia huyu kiongozi Newton Karish ambaye ndio ako kwenye upande wa United Opposition kung'ang'ania kwenye kinyang'anyiro cha hicho kiti cha ubunge pale kwenye eneo bunge la Mbeere North. Na watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile hali ilivyo kwa sasa hivi, ambapo Kithure Kindiki anaendelea na ziara zake za maendeleo, ambapo Kithure Kindiki anaendelea na ziara zake za kampeni, na pia naye Rigathi Gachagua yuko pale ground kuendelea kujiandaa katika hizi by elections Ambazo zitakuwa zinafanyika tarehe 27. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, anakuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ni fire si fire. Fire si fire. Kindiki, get creative bana. Wacha kucopy Riggy G. Si mlisema hana impact? Wacha kucopy Riggy G bwana. Get creative with your campaigns. Also, hiyo ya kusema sijui Mbarire ametukanwa. Hiyo jina Karinda tunajua ndo alitumia akifanya campaign. So hajatukanwa. Mtafute strategy ingine. Anyway, hiyo wheelbarrow tulisema hapa mlimani tunaifukuza. Yeah? And wait for it. Unaenda unasimama mahali, unaenda kusema ati leo unaongezea token. Ni vizuri, wacha watu wa Mbeere wakule vizuri. Yeah? Because kiatu ya ndugu yako mkubwa ikitolewa huwezi toshea no matter how much you try. Also, nyinyi wote the UDA camp, you cannot be trusted with leadership in Mount Kenya again. And it has nothing to do with Riggy G's impeachment. Word on the street wanasema hata munge muimpeach and protect home, hakuna mtu angekuwa na shida na nyinyi. But you all chased the elder brother out ndio muweze kudestroy our home. The good thing is the mountain did not give birth to only two or three sons. It doesn't compromise of you Ichung'wah and the rest of the two-term brigade. Hiyo mlima iko na wanaume tosha. And they are in millions. So if you fail, we raise other ones. Yeah? So hiyo campaign strategy, Riggy G, though he.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio msimamo wa watu wa Mlima Kenya sasa hivi. William Samoei Ruto kukubalika pale Mlima Kenya itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu William Samoei Ruto serikali yake haiaminiki tena, na kiongozi yoyote ambaye anasimama chini ya UDA anaonekana tu ni kiongozi ambaye hawezi kuja kuwafanyia wananchi kazi vile ambavyo inafaa. Anaonekana tu kama ni msaliti, anaonekana ni mtu wa uongo, mtu wa fake promises, mtu wa kusupport serikali ambayo imekuwa ikihusika kwenye corruption, inaua vijana wa Gen Z. Na kwa hivyo watazamaji wangu, katika hizi by elections William Samoei Ruto tunajua tu anaendelea kujikakamua na UDA ipate ile nafasi, lakini Rigathi Gachagua tayari yeye ndio anaonekana kupata hii nafasi kwa ukubwa kuliko huu upande mwingine wa serikali. Nao wananchi, watazamaji wangu, wako kwenye upande wa one term, wako kwenye upande wa Rigathi Gachagua, wako kwenye upande wa Karish. Na kwa hivyo katika hizi by elections sasa hivi ni dhahiri kabisa Rigathi Gachagua pamoja na United Opposition watafaulu katika kampeni zao za kwanza kwa kupata hiki kiti cha eneo bunge la Mbeere North. Na kwa hapo watazamaji wangu, hebu ni lakini kabla sijatamatisha, niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi by elections ambazo zinafanyika kule Mlima Kenya sasa hivi, ambapo unaona Kindiki, waziri pamoja na gavana Cecily Mbarire wako ground ili kuhakikisha kwamba hii nafasi inarudi kwenye upande wa serikali. Kwa mtazamo wako mtazamaji wangu, unaona hii nafasi itafaulu kurudi kwa serikali ama itaenda kwenye upande wa United Opposition? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.